Wewe ankali. Wewe ankali, ongea na Ukimbwelu. Mjomba, ongea na mwanao ujue. Huyu mwanao nimemkuta hivi juu anaingia mazingira ya road. Na ukizingatia sasa mjomba huu muda wa shule atakiwa awe shule huyu.
Hivi Walda, wewe una matatizo gani wewe? Kwa nini umekuwa kiburi kiasi hiko mjomba wangu?
Lakini mjomba, umri huu ufuatiliana kweli? Mimi nimekuwa tayari.
Mjomba, unamsikia maneno yake wewe? Wewe umekuwa nini wewe? Umekuwa nini? Kama ungekuwa wewe ungeondoka kujitegemea basi. Hata ujinga wewe. Umekuwa nini wewe?
Naomba unisikilize. Wewe umekuwa wewe. Kama unajiona umekuwa, toka nyumbani hapa nenda kajitafutie. Wewe una akili gani wewe? Sisi tunapambana kwa ajili ya kwako wewe, kaka yako anapambana kila siku kwa ajili ya kwako wewe. Leo hii unaambiwa unasema wewe umekuwa, wewe umekuwa wewe. Wewe hapa nyumbani pata kushinda wewe. Pata kushinda hapa nyumbani. Shauri yako.
Lakini mjomba, unataka kuniambia mimi hapa nilipo sijui baya na zuri?
Wewe mjomba unamsikia wewe kibwengo, wewe unajua baya na zuri wewe? Wewe unajua baya na zuri? Wewe alafu sikia kama mimi naona kama unatia kiwingu. Anyanyua, nenda kabadilishe nguo shule. Nyanyua chapa kabadilishe nguo shule.
Hebu fanya haraka msikilize kakako.
Wewe mjomba, wewe mwambie basi. Wewe fasta mimi naongea nisikize. Wewe vipi mjomba anakuja kutupa? Mjomba ongea naye mwanao. Mjomba ongea na mwanao, mimi sitaki kesi unajua anakuja kunigia lawama unajua. Mimi sifagili mambo anayoleta mjomba.
Tena huyu mjomba inabidi uende nao mpaka shule. Uhakikishe kabisa unamkabidhi kwa mwalimu mpaka shule uende nayo. Huyu mjinga sana huyu. Afu atakuja kukupanda kichwani.
Mjomba ongea naye mwanao. Mimi mjomba hata kama anavuta bangi mimi najielewa mjomba, mimi hata kama anavuta bangi mjomba. Hii mjomba unaona?
Umeona anachokifanya?
Unaona nakwambia? Unaona? Uzuri mmoja na mimi mjomba nikiongea naonekana mimi naongea sana, naonekana mimi muuni mibangi anipeleka lesi mjomba. Mjomba mimi sio kwamba muuni. Mimi mjomba kama navuta bangi mimi najielewa. Ni mtoto anafeli mjomba, mimi sitaki kesi ankali. Mjomba. Wa mjomba ujue.
Yaani haya matatizo haya.
Nakaribia kuzeeka na taradha ya ndoa sijaionja. Da, nashangaa kwa hadithi ya wengine.
Buga kipenzi changu, vipi, ulifika salama jana? Na vipi kuhusu yule dadako ambaye umemkopesha pesa zako? Alikulipa? Ila nimekumisi. Buga, mbona kimya? Halo? Buga? Halo?
Buga. Buga. We Buga!
Na mke wangu.
Unaweza kuniambia Miunofeni ndo nani?
Miunofeni? Miunofeni.
Naomba unisikilize. Nafumba macho. Nikifumbua nikute ushachukua kilichokuwa chako na uondoka kwenye nyumba yangu.
Ah, Batuli. Naomba usifanye hivyo mke wangu.
We vipi? Huoni au?
Samahani dadangu, sikukusudia. Bahati mbaya, naomba unisamehe. Samahani dadangu, sikukusudia, bahati mbaya, naomba unisamehe.
Ona sasa. Mpaka tunachafuana kama hivi. Hebu acha upuuzi, kuwa makini. Mijitu mingine sio ikoje yani.
Wakati zamani, wana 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 wana, pale tulipokutana, namba kubadilishana. Umto kesho nibadilishe iforonya hii, haijakaa poa. Mama jamani. Oh. Shikamoo mama.
Hapana, mimi siyo mama yako, ni baba yako.
Ah, ndiyo baba. Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Habari za huko?
Ah, mi mzima, sijui nyie huko nyumbani.
Sisi tunamshukuru Mungu. Sijui wewe na masomo unaendeleaje huko kwa ujumla?
Masomo naendelea vizuri tu baba.
Aha, jambo jema, usome mwanangu, hali ni ngumu, huku wazee wako tunapambana sana. Kwa hiyo kaza usome mwanangu.
Sawa baba, mi nimekuelewa. Nasoma mbona.
Maana ukishikilia masomo hata sisi wazazi wako utatukomboa huku tulipo. Unatakiwa ukaze sana kwenye masomo yako mwanangu.
Usijali baba.
Lakini kingine ndio hivyo tu nakusisitizia.
Sawa, mi nasoma, usiwaze wala nini.
Lakini jambo jengine ngoja ngoja, halo,
Halo? Halo?
ngoja kwanza.
Halo? Baba. Kuna nini kwani huko? Mbona sikia kelele? Baba? Halo? Kwangu. Baba? Akata. Sasa sijui kuna nini huko. Sasa mbona hapokei simu baba na yeye?
Odi odi. Wenyewe wenyewe. Odi odi.
Karibu.
Asante asante.
Karibu.
Asante sana.
Habari.
Salama salama.
Karibu sana.
Bana, mimi kwa majina naitwa Ticha Zumbe.
Ah, mwalimu.
Ticha Zumbe natoka shule ya Taarafu.
Ah, karibu sana mwalimu.
Asante sana bana.
Karibu sana.
Asante sana.
Sana, ngoja nichukue kigoda hapa.
Asante.
Karibu mwalimu.
Asante.
Karibu mwalimu.
Asante sana bana. Bana, pole pole pole.
Ah, unajua majumba yetu haya.
Ndio ndio. Bila shaka wewe ni mzazi wa Walda.
Ya, mimi ndo mzazi wa Walda na hapa ndo nyumbani kwao.
Sawa sawa. Hongera sana. Mimi bana, ujio wangu huu ni kutaka kujua wewe kwa sasa hivi unamwonaje mwanao Walda katika mazingira yake ya maendeleo yake ya shuleni.
Ah, yani mwalimu kwa mwenendo wake kwa sasa hivi, mwenendo wa mjomba wangu kwa kweli umebadilika sana kwa sasa hivi. Hapo mwanzo alikuwa na mwenendo mzuri, lakini sasa hivi anaweza akaaga anaenda shule, shule afiki, maugomvi barabarani huko na wenzie, yani kaka yake anajitahidi kila kukicha kumrekebisha, lakini wanaishia kila siku anampiga kila siku. Kwa hiyo kwa kifupi, Mwenendo wa Walda mjomba wangu umebadilika sana kwa sasa.
Hicho ndio kilichonifanya mimi nitoke nilikotoka, baada ya kupewa mwongozo wa wanafunzi wenzake, wakanipa mwongozo bana, huyu Walda anapoishi ni hapa. Nikaona hapana, niweze tu kufunga safari niweze kuja hapa kuona, kwa sababu Walda saizi kiufupi kabadilika sana, sio yule ambao sisi kama walimu tulikuwa tunamtegemea, na ukilinganisha huu ni mwaka wake wa mwisho, anaingia kwenye chumba cha mtihani sio muda sana. Sasa tumeona amebadilika, amekuwa sio yule tena. Shule naona ameweka 2% kubakia 82%, 88 zote amezielekeza kwenye mambo mengine. Kiukweli hiyo imenipa wakati mgumu sana ukilinganisha mimi ni mwalimu wa darasa lake. Nikaona hapana, nifunge safari nije kwako wewe ukiwa kama mzazi niweze kujua wewe umemwonaje, na uzuri umeshanipa mwongozo kwamba Walda kiufupi amebadilika. Wewe ukiwa kama mzazi umeliona hilo. Nikaona hapana, tunawezaje sasa, nikaja kujua sasa tunawezaje ukiwa wewe mzazi na mimi kama mwalimu wake wa darasa, tunawezaje sasa kumsaidia Walda arudi kwenye mfumo wake mzuri kabisa wa darasani kama alivyokuwa anafanya mwanzo.
Basi mimi nashukuru mwalimu. Mimi naomba hilo swala uniachie mimi, nitahakikisha na nalisimamia na kaka yake ili liishe. Nashukuru kwa vile mmeonyesha ushirikiano, na mimi nitajitahidi kuwa na nyinyi Bennett kwa ajili ya kuhakikisha huyu mtoto amerudi kwenye misingi iliyonyooka. Nafikiri tufanye limeisha, kwa sababu mimi nitajitahidi na kaka yake tuweze kumrudisha kwenye misingi iliyonyooka. Lakini ombi langu na nyinyi walimu, kama hivi ulivyojitoa umekuja, tusaidiane.
Sawa sawa.
Kwa mimi ninashukuru kwa ujio wako. Nafikiri jioni atarudi, tutakaa naye na kaka yake, tutaongea nao ili aweze kubadilika, amalize mtihani, kwa sababu sasa hivi yani amekuwa yani sijui hata nisemeje mwalimu. Mimi nashukuru sana kwa vile mmeliona hili, tuweze kusaidiana nao kwa pamoja.
Basi asante sana.
Haya, karibu sana.
Asante, acha mimi nikuache.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana, pole na majukumu.
Haya. Asante sana.
Huyu Walda huyu. Walda.
Baby, ina maana umelala mpaka saa hizi jamani? Na leo tena nimekuja tena, nataka uichape mpaka iombe poa. Baby,